Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza na taarifa inayofungamana na siasa ambapo chama cha ODM kimepuuzilia mbali tovuti iliyozinduliwa jana na serikali ya Jubilee inayoonyesha miradi na maendeleo mbalimbali serikalini. Hebu tusikilize sababu wanazotoa kwa kupuuza tovuti hiyo.
Based on its own manifesto, Jubilee promised what they termed the most basic revolution. It included A, put food and clean water on every Kenyan table. B, ensure that every child in Kenya gets quality education, create wealth, and lastly, ensure that every Kenyan gets quality and affordable healthcare. Kenyans, you have been in this country as the prices of almost all basic food items have almost doubled within the past 4 years. The price of unga was 75, now it is at 160 shillings. The price of milk was at 32, now it's at 60 shillings. The price of sugar was at 98 per kilogram, now it's at 140. Do we need more PR Jubilee? More PR from Jubilee? The president has not been sincere. We all know corruption has been the flagship project of his incompetent government. In fact, we are hoping it will top the Jubilee portal of lies launched yesterday. This information portal should have had two things. The list of those who have stolen our money to the tune of about 300 billion in 4 years and the actions taken against these people. What became of the people named in 2015 list of shame? Who among them is in jail? How much has his government recovered? And what have the proceeds been used on? You must not forget that because of incompetence, one, you lost 1.4 trillion on laptop project, now turned tablets with 4 billion assigned to kickbacks and procurement rules floated. Two, SGR Grand Coalition project has cost you 114 billion extra as inflated cost, and it is civil work subcontracted to a company called APEC, whose directors remain unknown. Your 215 billion Eurobond debt, which the Auditor General, the chief accountant of the country, insists he cannot ascertain its utilization. The CS in Treasury cannot pinpoint its budget lines, has now appeared in the magical, magical portal conveniently in an election year. The attempts to fire the Auditor General for raising these queries by the incompetent presidency has severally failed.
Tukisalia na suala hilo la tovuti iliyozinduliwa jana na serikali ya Jubilee, gavana wa Bomet Isaac Ruto pia anaikashifu serikali kwa uzinduzi wa tovuti hiyo.
Wewe umekataa kutupatia pesa ya kutengeneza mabarabara, umebaki naye national government. Wewe umebaki na pesa ya matibabu, umebaki hata na ya matani. Wewe umebaki na pesa ya maji, na wewe unaniambia eti ugatuzi imekwisha, na wewe hujatupatia pesa ya maji. Maneno ya vijana hawana kazi, nyinyi mnatuambia kitu gani? Wapi vijana hawana kazi? Wewe hujaajiri walimu wa primary, wananchi wanaajiri walimu. Hiyo ni kusema umefaulu. Wapi walimu wa primary school? Ama imejaa hapa? Yitate? Wapi walimu wa secondary schools? In Bomet we have got a shortage of 7 teachers in every secondary school. School fees imekuwa shida. Alafu mnatuambia nini? Wapi pesa ya kusaidia wananchi kwa agriculture? Saa hii hakuna ugali. Tumekosa mahindi miaka 7 na hamtaki kusikia, na mnakuja kututusi hapa kila siku. Sisi tumechoka na nyinyi, tafuta kura pahali pengine. Ama namna gani? Wangapi wanakubaliana na mimi? Tafuta kura pahali pengine kama wewe umekataa na hiyo maneno yenu.
Tukiachana na hayo, wagombezi watano wa ubunge katika kaunti ya Busia sasa wametishia kususia kura ya mchujo ya chama cha ODM inayotarajiwa kung'oa nanga Alhamisi wiki hii, wakilalamikia ukosefu wa haki na usawa kwenye bodi ya uchaguzi wa kaunti hiyo. Wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala, viongozi hao wanadai kwamba walioteuliwa kusimamia zoezi hilo ni wandani wa baadhi ya wagombezi na hivyo wataegemea upande mmoja.
Tumefikiana kwa kauli moja kwamba watakayesimamia uchaguzi ni sisi tunachagua, sio mgombea kiti mmoja. Na iwapo hatarekebisha, tumeelewana kwa kauli moja, hakutakuwa na uchaguzi Budalangi, watupe siku nyingine mpaka tutatue maneno ya watakayosimamia uchaguzi Budalangi.
Unfortunately, when we provided the list, they hesitantly received them. And we are doubting our panel here. We have questions on their integrity in this office. And they continue like that, we are going to come out because of their integrity issues. Because this is an office, a public office, that somebody's integrity should not be in question.
We have agreed that each of us, we are five, each of us proposes names of 4 presiding officers and 8 polling clerks, which we have all done. But again, there was a delay in receiving the list. They instructed us to do that. We went out and we prepared and we have submitted. But the submission has taken unduly long to be accepted.
Na hata sasa yangu ni kuhimiza tu ya kwamba hata chair lady wa Pareno angalie ile barua yetu, hakikisha ya kwamba ametekeleza yale malilio yetu, alafu tuendelee na elections.
Kwingineko, wakuu wa muungano wa NASA wamekuwa pwani katika vikao vya faragha kujaribu kutafuta mpeperushaji bendera wa muungano wa NASA. Hapo jana walikutana katika maeneo ya Vipingo, lakini je, ni yapi wanapaswa kuangazia wakati huu na ripoti walioipokea huenda ikatoa fursa kwa nani kuwa mgombea kiti cha urais? Francis Mtalaki anatuchambulia suala hili kwa kina.
Nataka kuchukua nafasi hii.
Wamekuwa wakifanya kampeni zao kila mmoja kivyake, lakini sasa wakati na siku za kumchinja ng'ombe umewadia na kupasua mbarika inaonekana kuwadia baada ya mazungumzo ya kwanza kusemekana kufanyika hapo jana katika maeneo ya Vipingo Ridge, kaunti ya Kilifi. Lakini ni mvuto upi wanapaswa kuangalia vinara hawa?
Kitu muhimu ambacho lazima wafikirie kama viongozi ni kuangalia wameweka ile uhusiano wa kila maeneo, kwa sababu kwa sasa NASA ina viongozi wanne, mmoja akitoka Nyanza, mmoja kutoka Ukambani, wawili kutoka sehemu za Western ambao ni Waluhya. Kwa hiyo vinara watakojitokeza itabidi iwe mmoja anatoka sehemu za upande wa magharibi wa Kenya na mwingine atoke sehemu nyingine ya Kenya. Kwa hiyo combination ambayo inaonekana itakuwa yenye nguvu kwa sasa hivi ni ile moja itatoka magharibi na moja itoke sehemu ya Ukambani.
Wanapokaa faragani, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Maimuna Mwidau anaonya kuwa wanapaswa kuhakikisha kuwa chungu hakijapasuka, kwani kamati ilikwisha fanya ilichohitajika kutenda na sasa macho yote ni kwao kuhakikisha kuwa ndoto yao ya umoja imetimia walivyokuwa wakinena katika majukwaa. Ushawishi pia ni suala nzito, pamoja na idadi ya kura unayoleta kwenye kapu la NASA ambalo huenda likadondolewa na eneo moja na kutoka kama mgombea ili kuepuka kukosa sura ya kitaifa.
Lisilowezekana sana ni kwamba itoke Nyanza na upande wa Luhya. Itaonekana kama ni siasa ya upande mmoja peke yake na sehemu nyingine zote zitakuwa zimeachiliwa. Hiyo haiwezekani combination hiyo kabisa. Combination nyingine itakayoonekana kwamba vile vinara watakavyojichagua wawili, je, watu wengine kama sehemu ya mkoa wa Pwani ambayo imeleta kura nyingi katika NASA hii, timu ya NASA itakuwa wapi? Kwa sababu mpaka dakika hii hatujaona nafasi ambayo mtu wa Pwani anaweza kuibeba akaonekana na yeye yumo katika huo mkumbo wa viongozi. Jambo lingine muhimu zaidi ni kwamba ule mvuto ni katikati ya hawa viongozi wanne, nani mwenye mvuto mkubwa zaidi wa kuwaleta watu wote pamoja? Hilo pia ni jambo ambalo lazima watafakari. Baina ya wao wakijitizama wenyewe ama wakiangalia tangu walipoanza, wananchi wanavutiwa na nani zaidi.
Uchaguzi wa urais Agosti 8 unatazamiwa kuwa karibu kiasi cha kukosa kubashiri ni nani mkali au mwenye uwezo wa kupata ushindi katika raundi ya kwanza.
Je, kuna uwezekano wa wao kukosa kuelewana au ndoa kuvunjika?
Mpaka dakika hii ni usemi tu kwamba ndoa inaweza kuvunjika, lakini hakuna dalili ya kuonekana ndoa kuvunjika kwa sababu vinara wote walitoka wakazungumza wakasema, ikiwa mimi ni binafsi siwezi kushinda, mwenzangu binafsi hawezi kushinda. Kalonzo alizungumza maneno hayo, Wetangula alizungumza maneno hayo. Kwa hiyo inamaanisha wamejua tayari kwamba kibinafsi hawawezi kushinda. Kwa hiyo watashindwa wote kwa umoja. Hata kama umeponyoka na ukaingia kwingine, pengine hutapata lile ulikuwa ukilitaka. Ikiwa unataka kuwa namba moja katika NASA na umeponyoka, basi upande wa pili hakuna namba moja imechukuliwa na namba mbili imechukuliwa. Kwa hiyo pengine utakuwa namba 3 au namba 4. Kwa hiyo ni afadhali ukae pale ambapo una uhakika wa kuwa pengine namba 2, ama una uhakika tukishinda nitapewa waziri mkuu. Hilo peke yake ni jambo la kufanya mtu asiponyoke. Alafu muda ni mfupi kuponyoka, na ukiponyoka jua hakuna mtu ama kiongozi angependa kuitwa msaliti, amesaliti wenzake.
Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Kwingineko, mbunge wa Runyenjes Cecily Mbarire amekosoa hatua ya chama cha ODM kuwapa wagombeaji 850 tiketi za moja kwa moja kwenye maandalizi yake ya uchaguzi wa Agosti tarehe 8. Mbarire amesema ugavi wa tiketi za moja kwa moja umewanyima wagombeaji maarufu nafasi na kuongeza kwamba kinara wa ODM Raila Odinga anaendeleza mtindo wa kuwanyima nafasi ya usawa wanawake kwenye siasa za taifa hili.
I was particularly pained about Elizabeth Ongoro, a woman, senior leader within ODM, who has supported that party through thick and thin, who has never let down her leader or her party, and then she's denied a ticket because the leader of the party has decided that TJ Kajwang is the popular one. How do you decide from your office who is the popular candidate? Why don't you let everybody go to the grassroots and get their votes from there? And that's why I'm telling the women in ODM, you have a leader who has no space for you. You have a leader who is not willing to allow for women who are in competitive single constituencies to thrive. It's no wonder that in the last parliament, only Millie in the whole of ODM made it under the 290 constituencies.
Kwenye maandalizi ya uchaguzi ama kura za mchujo, huyu hapa Jeff Kirui na tathmini ya karata za vyama vya siasa na mikakati yao, huku hofu ya fujo kuzuka ukiwa ugonjwa unaohitaji tiba kwenye swala zima.
Ghasia, mtafaruku na makabiliano yanayohusishwa na uhasama wa kisiasa si jambo geni katika mazingira ya maandalizi ya uchaguzi humu nchini, visa ambavyo wakati mwingine husababisha majeraha na hata vifo. Tayari joto hili limeanza kushuhudiwa mfano Migori, ambapo makabiliano yamedaiwa kuchochewa na uhasama wa kisiasa baina ya wafuasi wa gavana Okoth Obado na wale wa mpinzani wake katika kinyang'anyiro cha ugavana Ochilo Ayacko.
Our party is not going to tolerate political hooliganism or thuggery in the party.
Kupitishwa kwa sheria ya kuharamisha hatua ya wanasiasa kuhama vyama baada ya kubwagwa kwenye uchaguzi wa mchujo ndio kunadhaniwa kuchochea wahusika kupigania nafasi zao kwa hali na mali. Iwapo hatua itachukuliwa kudhibiti hali, wadadisi wanabashiri kuwa huenda visa hivyo vikakithiri, hususan wakati huu ambapo vyama vya siasa humu nchini vinajiandaa kwa uchaguzi wa mchujo. Chama cha ODM ni cha kwanza kuandaa shughuli ya mchujo tayari kwa uchaguzi mkuu, shughuli hiyo ikipangiwa kuanza tarehe 13 mwezi huu katika kaunti ya Bungoma, Busia na Machakos. Kuna baadhi ya maeneo ambayo yamevutia ushindani mkubwa, wahusika wakiamini kwamba endapo wataupita mtihani huu itakuwa tiketi ya moja kwa moja kuingia madarakani baada ya uchaguzi mkuu. Miongoni mwa maeneo hayo ni Siaya, Kisumu, Migori, Homa Bay, Mombasa, Kilifi, Nairobi, Kisii na Nyamira. Weledi wanasema kaunti ya Kisumu ndio inayomkosesha usingizi kinara wa chama Raila Odinga, ushindani ukiwa baina ya gavana wa sasa Jack Ranguma na swahiba mkubwa wa Raila Seneta Anyang' Nyong'o. Ruth Odinga dadake kiongozi wa chama akijiondoa kinyang'anyironi.
The nomination victory must never go to the most violent man or woman. It must never be turned Into an auction where the highest bidder is declared the winner.
The National Election Board of ODM has sworn that this time we are going to do our best to do free and fair nominations.
Jubilee kwa upande wake imepanga kuandaa shughuli ya mchujo kote nchini tarehe 21 Aprili. Wajuzi wa siasa wamedokeza kuwa katika ngome za Jubilee ushindani utakuwa wa kufa kupona. Maeneo yaliyo na ushindani mkubwa hasa miongoni mwa ngome za Jubilee kwa kuzingatia matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 ni kaunti za Meru na Embu, ambapo vigogo waliokuwa wa Jubilee wamevuka sakafu kujiunga na vyama vingine, hususan Maendeleo Chapchap chake Gavana Alfred Mutua. Kaunti ya Kericho pia, hususan eneo bunge la Belgut, kijijini mwa waziri wa kawi Charles Keter, mwandani mkuu wa naibu wa chama cha Jubilee William Ruto, kivumbi kimeshika kasi. Mgombeaji ambaye awali alikuwa katika Jubilee Raymond Cheruiyot amejiunga na chama cha KANU, madai ya wanaokihama chama hiki yakiwa kwamba kuna wanaopendelewa chamani.
The fact that there are people who are more preferred than the rest, who are being funded by those people who we are looking forward to as getting a balanced leadership in the region, as fronting other candidates and funding them. And those of us who don't call or who don't have a relation, so to speak, are left on the side and termed. So I thought it was best, together with my team, that we look out to a party that would still support Uhuru Muigai Kenyatta and William Samoei Ruto's re-election.
Maeneo ya Jubilee yanayofuatiliwa kwa jicho la karibu sana kwenye shughuli ya mchujo ni kaunti za Kiambu, Kirinyaga, Embu, Murang'a, Nyandarua, Bomet, Kericho, Uasin Gishu, Nakuru na nyadhifa kadha wa kadha maeneo ya kaunti ya Nairobi. Chama cha Wiper kimetenga tarehe 24 Aprili kuandaa uchaguzi wao wa mchujo katika ngome zake kaunti za Kitui, Machakos na Makueni. Jeff Kirui, KTN News.